Tukajifunze somo zuri la Ibrahimu na Isaka. Kabla hatujaendelea, naomba tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa wakati mzuri huu tunaoenda kujifunza somo zuri la Ibrahimu na Isaka. Naomba Mungu katusaidie, Roho yako Mtakatifu akatusaidie tukajifunze vizuri na tukayashike haya tunayokwenda kujifunza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa somo letu la Ibrahimu na Isaka, naanza na stori yenyewe ya Ibrahimu na Isaka. Nakumbuka Ibrahimu na Sara, ile hadithi ya kipindi cha nyuma, Ibrahimu na Sara, ambaye Ibrahimu na Sara walikuwa hawajapata mtoto kwa kipindi kirefu sana, yani mpaka wamekuja wamekuwa wazee wakongwe, wanatembea hivi na mkongojo hivi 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 hivi, wazee wazee. Mungu ndo akaja akawapa mtoto Isaka, yani mtoto mdogo, akajifungua mtoto mdogo mchanga, wakamlea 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 hadi akaja akakua mkubwa huyo mtoto ambaye ndo Isaka. Sasa alipokuja kuwa mkubwa, wanampenda kweli huyo mtoto. Mungu akataka kumjaribu Ibrahimu. Akasema, Ibrahimu, naomba umtolee mwanao wa pekee Isaka. Sasa mtoto huyo wa pekee Isaka, unajua zamani zawadi, sadaka kwa Mungu walikuwa wanatoaje? Walikuwa wanachukua mbuzi au ng'ombe au mnyama labda, wanamchukua wanamchinja. Wakimchinja wanatengeneza madhabahu, wanamweka pale, wanachoma moto, ule moshi unapanda juu hivi, Mungu anaipokea ile sadaka. Kwa hiyo Mungu akasema hivi, badala ya kwamba Ibrahimu nichinjie mbuzi au ng'ombe au mnyama yoyote ule, nataka umchinjie mwanao wa pekee Isaka ambaye mimi ndo niliyekupa. Mungu alikuwa anamjaribu Ibrahimu. Ibrahimu akajifikiria, akaona kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliyenisaidia nikampata huyu mtoto, ngoja tu nimtii. Akamchukua yule mtoto akaondoka naye, akaenda naye mpaka nchi ya Moria. Mungu alimwambia, nenda kwenye nchi ya Moria, mlima nitakao kuambia ndo huo huo, uende ukamtolee sadaka, ukamtolee sadaka mtoto wako Isaka. Kafika huko nchi ya Moria, kamchukua mwanaye, katengeneza ile madhabahu vizuri kabisa, kamchukua mwanaye, kamfunga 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 kamba, akamweka juu, akawa anachukua sasa kisu, anataka amchome hivi, anataka kumchoma tu hivi ili amuue, afu amchome moto. Mungu akamstopisha Ibrahimu. Malaika akatokea hivi, malaika wa Bwana akamwambia Ibrahimu, nimesikia, nimekutambua kuwa unampenda Mungu, kwa hiyo usimchinje mwanao Isaka. Kondoo yule pale amejificha kwenye kichaka, kamchukue. Ibrahimu akafurahi kwa sababu Mungu aliuona moyo wake wa kumwamini. Akamchukua yule kondoo, akamchinja, akamtoa mwanaye, akamkumbatia, akafurahi kwamba mwanaye Isaka amepona. Akachinja yule kondoo, akamweka pale, akawasha moto, moshi ukaenda juu. Mungu akaipokea ile sadaka. Kwa hiyo tunajifunza nini kwenye hili somo la leo, mtoto mzuri ulioko nyumbani? Tunajifunza kwanza kabisa, tunajifunza kwamba kutii ni bora. Ni vizuri kutii kuliko hata ile sadaka unayotoa. Kutii ni vizuri. Kwa cha kwanza mtoto kutii, mtii Mungu, kwa sababu yeye Mungu ndiye Mungu wa wote, ndiye Mungu kiongozi wa kila kitu. Kwa hiyo unapaswa kumtii yeye. Pia tii wazazi, tii wakubwa wako. Yaani kutii ni kitu kizuri sana. Unachoambiwa wewe tii, kile ambacho unaona ni sahihi mbele za Mungu na ni kizuri, fanya na ukitii kile unachoambiwa. Lakini pia tunajifunza kumwamini Mungu. Mungu pekee ndio anaye mwenyewe anamiliki kila kitu. Kwa hiyo unapaswa kumwamini yeye kwamba yeye ndo atakayekupa kila kitu unachotamani. Mungu ndo anayetoa. Kwa sababu dunia yote hii unayoiona, chochote kama hata ni mnyama, simba, sijui nani, yoyote aliyopo duniani hapa, Mungu ndo aliyeweka, ndiye aliyeumba. Ameumba vitu vya mbinguni hadi nyota hadi nini, kila kitu Mungu ndo ameumba yeye. Kwa hiyo wewe unapaswa kumwamini yeye kwamba yeye ndiye anaweza akakupa kila kitu. Umwamini Mungu. Lakini pia katika maisha tunajifunza kwamba unaweza ukapita katika mahali kipindi kigumu kigumu kigumu, yani katika hicho kipindi amini kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Muda wote ule atakutokezea na atakusaidia, atakupitisha katika hicho kipindi kigumu. Na pia katika maisha tunajifunza kuwa ni vizuri Kufanya kitu sahihi na sawa, hata kama unaona ni vigumu kukifanya hicho kitu. Kama unaona sijui ni ngumu kuongea ukweli hapa jamani, yani sijui nitasema nini, lakini wewe fanya kitu kilicho sahihi. Hata kama unaona ni kazi, wewe ongea ukweli, utasaidiwa na Mungu. Ndo anapenda watoto wenye tabia nzuri kama hizo. Mungu awabariki watoto. Hilo ndo somo letu la leo la Ibrahimu na Isaka, na linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini ninaomba kitu kimoja mtoto, ukajifunze mstari huu wa Samueli wa kwanza 15 sura ya mstari wa 22. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Muombe baba au mama au dada akusaidie kuukalili kichwani mpaka Jumapili. Tunataka tukuone na wewe kwenye video hivi unausema huo mstari wa Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 ambao unasema hivi: naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Hii ndo mstari wetu wa kukalili wa Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Hakikisha una ukalili mpaka kufika Jumapili, huu mstari wewe umesha ukalili, umeshakaa kichwani. Sawa mtoto mzuri, nashukuru kwa kunisikiliza na somo langu zuri. Mungu akubariki. Tutaonana tena kwenye somo lingine.